Sana na sisi tunakuombea sana. Jambo lilifanya hili ni kubwa sana, ni jambo la heri kubwa sana kwetu, hasa kwenye wilaya yetu, kutukutanisha hapa pamoja kama wanafamilia moja kujadili jambo moja la amani. Mungu akubariki sana na tunakuombea heri. Lakini tufikishie salamu kwa wale pia ambao wana mchango kwenye jambo hili, Mheshimiwa Rais mstaafu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wazee wote ambao mmekaa mkaona kwamba tuna haja ya kukaa kukutanisha haya makundi yote kwa pamoja na kujadili. Tunaomba tufikishie salamu hizo kwamba tumepokea kwa mikono miwili na jambo lolote ambalo linakuja Tarime sisi tuko tayari kulisimamia na tulifanyie kazi. Najua umetupa taarifa katika muda mfupi, lakini umeona mwitikio. Sisi tunafanya kazi kama askari, kwa muda mfupi tunakutana, viongozi wetu wa vyama vyote vya siasa tunashirikiana. Naona umemwona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, najua wengine hawajaweza kuhudhuria, lakini wote tunafanya kazi timu. Kwa hiyo teamwork inatusaidia tuende vizuri. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza mbunge wetu Esther Matiko, anafanya kazi nzuri, tunamuona, na si kazi yetu ni kufuatilia hawa viongozi waliochaguliwa na wananchi, kuona wanafanya kazi gani, wanawatumikieje wananchi ambao wanaongoza. Tumpongeze, anakuwa anafanya vikao vingi na makundi mbalimbali. Endelea kuchapa kazi hivyo na endelea kuwaunga mkono. Lakini tunaye mbunge Mwita Kabe Waitara, naye anafanya kazi nzuri sana Tarime vijijini. Na leo nilikuwa awepo hapa, lakini kwa bahati mbaya na dharura ya kikazi hapo nje alikwambia, na mimi aliniambia. Kwa hiyo tunawapongeza hawa viongozi wa kisiasa ambao kwa kweli tunaona namna ambavyo wanazigusa shida za wananchi, lakini pia kuzitatua na kwa kushirikiana na serikali. Lakini niwapongeze hawa wazee wote, makundi yote ambao wako hapa, wanafanya kazi nzuri sana Tarime.
Na kutusafirisha, basi Baba Askofu ndio ambaye amebeba hilo jukumu kwa leo.
Na mimi nimefurahi kuona hiyo ahadi inafuatiliwa ya vyombo vya usafiri, lakini kuangalia na yale mahitaji ya wazee wetu wengine, viongozi wa dini, tuone kwa pamoja tuijenge Tarime yetu.
Kwa hiyo ni
Kwa mimi kwa niaba ya serikali, kwa niaba niliyopewa na Mheshimiwa Rais, niweze kusimama hapa kwenye wilaya hii na kuhakikisha majambo yote yanakwenda vizuri kwenye kipande hiki cha Tarime. Nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa jukumu hili kubwa ambalo nasema nitalifanya kwa uaminifu mkubwa na kwa uadilifu mkubwa kama ilivyonionyesha imani yake kwangu. Kikao hiki, Baba Askofu, kama ulivyoeleza, kitakuwa endelevu na wakati wote ambapo tunaona tuna programs zile ambazo tunahitaji kukutanisha makundi haya na makundi mengine ambayo yako ndani ya wilaya, usisite kutuambia, utupe kazi tufanye, tutakusanya kama ambavyo tumewakusanya. Na uzuri watu wa Tarime ni waitikivu, ni waadilifu, ni wasikivu.
Matalaba Aluminium, yule yuko Inchugu University.
Kwa hiyo tukiwaita hata kama kwenye muda mfupi watatokea, watakuja kwa ajili na wao wana kiu ya amani, wana kiu ya upendo, wana kiu ya mshikamano.
Yeah. Lakini nimemwalika
Kwa hiyo niwashukuru wote ambao mmekuja. Najua tumewaita kwa muda mfupi, lakini mmeacha majukumu yenu, mmekuja kuja kujadili amani ya Tarime, mmekuja kuja kujadili amani na upendo wa Tarime na mshikamano wa Tarime. Baada ya kusema hayo, niseme kikao hiki, haya yote tuliyoyajadili hapa, yote tuliyoyajadili, naomba tu tukayafanyie kazi. Na kama kila mmoja kwenye kipande chake atasimama kuyafanyia kazi, naamini tutapata matokeo chanya. Lakini kila mmoja na kundi analoliongoza. Kama wewe ni kiongozi wa ukoo wa Watimbalo, nenda kakae na Watimbalo, zungumza naye haya ambayo tumeyapata kwenye kikao hiki, kwenye semina hii. Kama wewe ni Wakila, nenda kakae na Wakila. Baba Askofu, tumepata changamoto ya tarehe 29. Pamoja kwamba hali ilikuwa mbaya sana, nilimuita huyu mzee na kundi lake walikuja na walinifanya nikakutana na wazee hawa. Na hawa wazee unavyowaona walitoka barabarani na kuondoa mawe yote barabarani, waliondoa magogo pamoja na umri wao, na walikemea, hatutaki hili jambo liendelee.
Haleluya.
Tukushukuru sana. Naomba tuendelee kushirikiana, uongoze hili kundi vizuri. Lakini isitoshe viongozi wa kidini waliniita wakati hali iko tense kabisa, nikakutana nao NK hawa wote kupitia mwenyekiti wa kamati ya amani. Nilikuwa na viongozi zaidi ya 60. Wakati hali ni mbaya hapa mjini hapatembeleki, lakini walitembea hawa bila kujali afya zao, bila kujali usalama wao. Nikakutana nao hapo NK, tukafanya kikao na wao ndio walioshauri DC, watu wetu wanaweza wakafa ndani kutokana na lockdown.
Tunakuomba tupate muda kidogo tukafanya maemezi ili waendelee kuishi, kwa sababu waliofungiwa wengi ni watu innocent, hawana changamoto, lakini wachache wale tunakuomba na sisi tunaombea muendelee kuwadhibiti. Ndipo tulipotoa masaa kadhaa ya watu kwenda kuemea. Kwa hiyo ushauri nilipata kwa viongozi wa wakaongeza amani na maisha ya watu wa Tarime. Kwa hiyo makundi haya yote, wazee wa baraza pia tulikuwa tunapigana simu, ilikuwa sio rahisi sana kutoka kwa wakati huo kulingana na hali ilivyokuwa. Na baada hapo walisema hatutaona Tarime inatokea hilo jambo tena. Wazee wa mila walikataa, wazee wa kidini walikataa, na wazee wa ushauri walikataa, na wanatarime wote walikataa.
Junto TV, sauti ya.